Ni kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Waziri, naomba kuchukua fursa hii kukukaribisha katika wilaya yetu hii ya Chemba. Wilaya ya Chemba iko shwari na wananchi wake wanaendelea na shughuli zao za kiuchumi wakiwa na amani kubwa sana. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri unaniona lipstick iko vizuri sana kwa sababu usalama uko vyema sana. Ukiona mkuu wa wilaya anapaka lipstick katulia, maana yake nina jeshi ambalo linafanya kazi vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, niwapongeze sana jeshi la usalama katika wilaya yetu hii ya Chemba. Mheshimiwa Waziri, naomba pia nichukue fursa hii kwa kweli kukupongeza kwanza kwa kuaminiwa na chama chako cha Mapinduzi ili uweze kuingia kwenye mchakato, lakini pia wajumbe wakabariki na ukapata kura za kishindo. Na Mwenyezi Mungu akijalia, basi kesho NEC nao wafanye mambo yake ili uweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani utashinda kwa kishindo na utarudi kwenye baraza la mawaziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba kuchukua fursa hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Katika wilaya yetu hii ya Chemba tumepata zaidi ya shilingi bilioni 73 kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo. Lakini unaona matunda ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Zaidi ya shilingi milioni 300 zimewekezwa kwenye jengo hili ambalo leo umelizindua. Nani kama Samia? Mheshimiwa Waziri, jengo hili ambalo umelizindua si tu litaweza kuleta maendeleo ya kiuchumi, lakini pia itasaidia ulinzi na usalama katika wilaya yetu. Lakini pia itasaidia ndugu zangu wa jeshi la polisi kuwa na eneo zuri ambalo wanaweza kufanyia shughuli zao. Kwa kweli nikiri, wakati nimekuja katika wilaya hii, baada ya kuona lile jengo ambalo ndugu zetu wa jeshi la polisi wanalitumia, hata mimi roho iliniuma sana. Lakini baada ya kuona jambo hili ambalo mwenzangu aliyetangulia amelifanya, na mimi nikasema hapana, lazima nihakikishe kwamba jengo hili linakamilika. Na leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu limeweza kukamilika na umelizindua. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwangu mimi tukuahidi tu ya kwamba jengo hili tutaenda kulisimamia lihakikishe linabaki na ubora wake. Lakini pia nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika wilaya hii, hatutokuangusha. Tuko imara kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama katika wilaya yetu hii ya Chemba uko vyema. Na unaniona mheshimiwa, lakini unaona jeshi langu huko nyuma liko vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, katika kuelekea uchaguzi mkuu 2025 Oktoba tarehe 29, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha wilaya yetu inafanya uchaguzi ukiwa na amani na utulivu mkubwa sana. Na sisi ambaye tuko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais hatutomwangusha. Leo unawasikia kina mama wanasema hatulali. Leo unaona wanafurahi, ni kwa sababu wa ulinzi na usalama wa uhakika katika wilaya hii ya Chemba. Na mimi nijipongeze Mheshimiwa Waziri, nikiwa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama nimetuliza wilaya. Uongo kweli? Ndio maana unaona hapa hamna virusi mheshimiwa. Pametulia.
Mheshimiwa, naomba tupashe. Naomba tumpashie Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kazi nzuri. Pasha, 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 panda. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Haya, wote kwa pamoja tupashe kwa makofi 321. Nikisema panda tunapiga 3 2 1. Pasha, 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 panda. Tunafanya hivi, Mheshimiwa, samahani, maana unafanya kazi nzuri, ngoja tukupashie vizuri. Haya, tunasema 1 2 3 1 2 1. Tunapiga hivyo. Haya, tupashe. Pasha, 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 panda. 1 2 3 1 2 1. Hayo ndio makofi 321. Asante.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Mheshimiwa Bashungwa oye! Wataweza kweli? Na jengo letu zuri kama hili, tuko tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wenzetu wa Chemba. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema hayo kwa unyenyekevu mkubwa sana, naomba sasa nikukaribishe.